Ebana, mambo vipi? Naamini kwamba kila kitu kimekaa fresh upande wa kwako. Karibu tena ndani ya Rama K Online. Kama kawaida, nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha na kupatia mastori yote kali ya town, na kama kawaida, kabla hujafanya chochote ni kwamba unakumbuka kusubscribe kwenye channel hii ya Rama K Online, pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata hizi story kila time napodondosha uraiani. Na moja kubwa ambayo nakwenda kuianza nayo kutoka mkali wa kuitwa Jacob Juma Obunga Badman Shivo Otile Brown. Huyu jamaa siku kama mbili tatu zilizopita jamaa aliweza kuachia video ya kwake uraiani, video mpya kwa ushirikiano wa bidada kutoka pande za Mombasani ambaye anajulikana kama Jovial. Kumbuka kwamba Jovial ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwepo kwenye game long time, lakini right now ndiye amepata management. Otile Brown ameanzisha lebo ya kwake kimya kimya ambayo ameipatia jina la Just in Love Music, ambapo msanii wa kwanza ambaye ameweza kusaini chini ya lebo hiyo ni bidada ambaye anajulikana kama Jovial, ambaye wameachia video mpya ambayo inajulikana kama Zichune. Na right now endapo namtaka Jovial kibiashara, unahitaji kucommunicate ama kupitia kwa Otile Brown ndio mpate Jovial kwa ajili ya kuweza kufanya biashara. So inasemekana kwamba hii lebo ambayo Otile Brown ameanzisha kimya kimya so far ina wasanii wawili tu, Otile Brown na yeye mwenyewe Jovial. So ni moja kati ya story ambazo zimekuwa zikitrend wiki nzima. Kama kawaida nipo hapo kwa ajili ya kuweza kusogezea Rama K Online siku zote hatukosi story kama hizi. Ya pili tena kama kawaida ni kutoka kwa mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri right now, wasanii wa kike. Tukiamua kutaja wasanii watatu wa kike ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia ya muziki hapa 254, Nadia Mukami hatakosekana kwenye list. Kuna uwezekano pia akachukua nambari ya kwanza, lakini sio kesi. Kikubwa ambacho nataka kuambia kwamba juzi kati pia siku kama tatu zilizopita pia kumbuka, moja kati ya video ambazo zimekuwa on trending kinoma noma ni video ya Nadia Mukami kwa ushirikiano wa Masauti, kazi ambayo inajulikana kama Lola, ambayo iliweza kuvunja rekodi ya kwanza ambayo ilifikisha watazamaji zaidi ya 100,000 kwenye mtandao wa YouTube chini ya masaa 24. Tuachie mbali hayo yote, Nadia Mukami tangia ameanza kari yake ya muziki hajawahi kufikisha watazamaji milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube, lakini kazi yake ambayo inajulikana kama African Lover imeweza kufikisha watazamaji milioni 1 kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama kawaida aliweza kutoa shout kwa mashabiki wake ambao wamempa support hiyo. Nakumbuka hii nyimbo kama umeisikiliza kwa umakini, kwa umakini kiundani kabisa, utakumbuka kwamba ameongelea story fulani hivi ya mapenzi. Ameweza kusema kwamba story ya Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz na Zari ni kati ya story ambazo zilimuinspire na kumpelekea mpaka kuandika hii kazi ambayo inajulikana kama Lola. Kwenda pande za YouTube, by the way, ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri kutoka kwa Nadia Mukami pamoja na Masauti. Mimi nimekusogezea story tu kama kawaida, si unajua ndio kazi ya Rama K Online. Mwanzoni mwa mwaka huu 2019, Mbosso aliachia kazi yake ambayo inajulikana kama Tamu, kazi ambayo walishuti pande za Tanzania, mikoa mitatu tofauti ikiwemo mkoa wa Mbeya, pia walikuwepo pande za Dar es Salaam na mikoa mingine Tanga pia na mikoa ya Pwani pande za Tanzania. Huyu jamaa siku kama tatu zilizopita, wiki hii haswa, aliweza kuachia kazi ya kwake mpya ambayo inajulikana kama Maajabu. Right now Mbosso amekwenda pande za Morocco, nchi ya Morocco, kwa ajili ya kuweza kushuti video chini ya mwongozaji ambaye amehusika kufanya video nyingi sana za WCB, na mzungumzia mkali wa kuitwa Kenny wa Zoom Production. Mbosso amesema kwa nini ameamua kwenda pande za Morocco, anataka alete ladha tofauti, kitu cha tofauti. Kumbuka Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao wangu anakuja na surprise tofauti tofauti sana kwenye video za kwao. So kama ni shabiki wa Mbosso, tegemea kazi ya kwake mpya ambayo inajulikana kama Maajabu, anakwenda kuletea video ambayo amekwenda kuishuti pande za Morocco. Tarehe 28 Mei mwaka 2013, tasnia ya muziki wa East Africa ilipoteza moja kati ya marapa wakubwa ama wanamuziki wazuri sana wa hip hop na one of the best freestylers East Africa ever had. Namzungumzia Albert Kenneth Mangwair. Huyu jamaa yapata sasa miaka 6 tangia huyu jamaa alivyofariki, alivyokuwa pande za South Africa katika hospitali ambayo inajulikana kama St Helens. Ni moja kati ya misiba ambayo ilitikisa sana pande za Tanzania by the way. Hivi ulikuwa unajua kwamba Albert Mangwair kipindi mauti yanamkuta, huyu jamaa alikuwa na nyimbo zaidi ya 50 ambazo alikuwa amezirekodi. Hii ni kwa mujibu wa aliyekuwa producer wake ambaye anajulikana kama P Funk Majani. Na wiki hii ni wiki ambayo Tanzania ilikuwa inaadhimisha miaka 6 tangu kufariki kwa Albert Kenneth Mangwair ambaye alikuwa the best freestyler by the way. Tukiachia mbali kifo cha Mangwair, pia mwaka huu utakumbuka kwamba mwezi wa pili another freestyler, msanii mwingine wa hip hop wa kuitwa Godzilla ama Golden Jacob, aliweza pia kufariki dunia. Ni misiba miwili ambayo ilitikisa sana tasnia ya muziki wa hip hop, sio tu Tanzania bali East Africa kiujumla. I say tulikuwa tunaadhimisha miaka 6 tangu kufariki kwa Ngwair na pia miezi kadhaa tangu kufariki kwa Godzilla. I say Mungu azilaze Roho zao pema. Having said that, wiki hii pia kuna nyimbo mpya ambazo zimedondoka uraiani, na ya kwanza kabisa ambayo tushaizungumzia ni kutoka kwa bidada ambayo inajulikana kama Nadia Mukami kwa ushirikiano na Masauti, kazi ambayo inajulikana kama Lola. Mkali wa kuitwa Badman Shivo, Otile Brown pamoja na Joel pia aliachia video kwao mpya, kazi ambayo inajulikana kama Zichune wiki hii. Mkali wa kuitwa Mbosso Mshedede ambaye aliachia audio ya kwake, kazi ambayo inajulikana kama Maajabu, pia ipo uraiani. Na tukiachia mbali hayo yote, kundi zima la Sauti Sol, yes, wameachia kazi fulani hivi ambayo ina trend by the way, kazi ambayo inajulikana kama Extravaganza na ni bonge la ngoma I say. Ukitembelea pande za YouTube utakwenda kupata mkwaju huo. Jamaa ambaye pia alikuwepo chini ya usimamizi wa WCB ambaye alikwenda kufungua lebo ya kwake ambayo inajulikana kama Billionaires Kid, namzungumzia Messi wa Bongo Flava Rich Mavoko, ameachia kazi ambayo inajulikana kama Usizuge. Mikwaju yote ipo pande za YouTube, na kama kawaida ni kushukuru ambaye umepata time kwa ajili ya kuweza kufuatilia na ku stories za leo ndani ya Rama K Online. Kumbuka kubonyeza subscribe, ile button ya kusubscribe na pia notification button, ili mradi uwe wa kwanza siku zote kupata hizi stories kidondoka uraiani. Mimi wananiita Rama K na hii ndio Rama K Online channel pekee ambayo wanga inakupatia opportunity ya kuweza kujua nini kipya ambacho kimetrend na kina bado nini kipya ambacho kimedondoka na kina trend kwenye tasnia ya mziki wa East Africa. Kama kawaida, asanteni kwa kutizama. Mpaka next time, amani sana kama kawa.